Unasemaje ndugu zangu? Kwa hiyo pia ninafurahi sana leo pia kuwa na mdogo wangu ndani ya kanisa hili. Naomba usimame Faridi, aliyekuwa naimba hapa, huyu ni mdogo wangu kabisa. Mdogo wangu nilimwambia kwamba leo nitakuwa hapa, basi naye akasema atakuwepo naye hapa leo. Kwa ndugu zangu, tumshukuru sana Mungu kwa kutupa nafasi ya kuwa hapa leo. Naomba Mungu akafanye mambo makuu sana. Akafanye mambo makuu sana. Kwa sababu anasema palipo na wawili na mimi nipo katikati yao. Kwa maana hiyo Mungu yuko hapa. Na kwa hivyo tunapaswa kuwa hapa 100%. Sio jamani? Haijalishi una changamoto gani unazozipitia, usiwaze chochote, uwe hapa. Mimi huwa namfurahia sana Yesu Kristo nikimsoma kwenye Biblia. Yesu Kristo inasadikiwa alifanya kazi duniani tangu alipoanza mission yake kwa miaka mitatu. Kwa miaka mitatu katika umri wa miaka 33 akaondoka duniani, lakini kazi yake inaendelea leo miaka 2000 tangu aliyokuwepo. Na ndio mtu mwenye ushawishi kuliko mtu yeyote duniani. Si ndio jamani? Lakini nenda kaangalie ratiba ya Yesu kwenye Biblia. Mpaka anasema mwana wa mtu hana hata sehemu ya kulaza kichwa chake. Si ndio jamani? Kwa sababu akilala Kapernaumu leo, kesho utamkuta yuko sehemu nyingine, si ndio? Anapiga kazi. Mwambie jirani yako piga kazi. Tumetangaziwa hapo kuna ujenzi wa kanisa, si ndio? Kanisa linabidi lijengwe, si ndio jamani? Na tunaweza kulijenga kanisa bila wasiwasi wowote. Bila wasiwasi wowote. Tuwe na imani. Yesu anasema kwamba mtu ukiwa na imani walau ndogo kama punje ya haradali, unaweza kuambia mlima uondoke na ukahama. Si ndio jamani? Hiyo ndio maana nini? Sasa sembuse kanisa jamani. Sembuse jengo moja. Yesu ashindwi kitu, si ndio? Mimi nilivyoingia hapa nikasema kanisa limeisha. Nikasema jamani? Kanisa limeisha. Na haya ninayokuja kuyazungumzia hapa pia yataweza kupeleka mbele kutimiza malengo yetu kama kanisa. Sisi kampuni yetu inaitwa People Builders. Maana yake tunafanya ujenzi wa watu. Sawa jamani? Ujenzi wa watu. Ndio maana Yesu alikuwa ni mjenzi. Alipoanza shughuli yake maalumu alitafuta wanafunzi wangapi? 12. Yesu alipoanza kazi yake akatafuta wanafunzi 12 akafanya nao kazi. Na Yesu kwa sababu hana ubaguzi, hakutafuta sana watu wenye PhD, alienda kutafuta wengine ni wavuvi, si ndio jamani? Tafuta mtu yeyote tu. Anakuambia nifuate, si ndio jamani? Nifanyeje? Nifuate. Na kwa sababu ya yeye alivyo na watu wanamfuata kweli, si ndio? Huwezi kumwambia mtu nifuate kama hauko vizuri. Yesu alikuwa vizuri, anafika mtu anaacha kazi yake, anamfuata. Anamwambia nitakufundisha kuwa mvuvi wa watu. Na kwa sababu Yesu ni mjenzi na sisi tunafanya ujenzi. Na maandiko matakatifu yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa elimu. Mshike sana elimu asije akaenda zake. Na ndio maana tuna Biblia, kitabu cha mwongozo kinatusaidia kutuongoza tuweze kufika mbinguni. Sisi kazi yetu moja kubwa, tunahamasisha watu wapende vitabu, watu wapende kusoma. Sawa jamani? Wakiwa watoto na watu wazima. Elimu haina mwisho. Ndugu zangu, kila mtu hapa ana uwezo kama ulivyo ndani ya mbegu ya harage. Ukilichukua harage nikaliweka hapa mezani, nikaliacha hapa kwa miaka 5, unaweza kurudi ukakuta bado ni harage moja, si ndio jamani? Lakini nikilichukua harage hilo nikalitupa ardhini, baada ya muda linaweza kaonekana linataka kuoza, si ndio? Lakini baada ya muda linaota. Lilikuwa harage moja, yanakuwa maharage 500, si ndio jamani? Kwa hiyo kila mmoja wetu hapa ana mbegu ndani.
Ambayo inahitaji kumwagiliwa na kumwagwa, itaonekana kama inataka kuoza, si ndio? Lakini itatoa matunda. Na ndio maana mchungaji hapa alipomzungumzia Paulo akanifurahisha sana aliposema kwamba Paulo anaambiwa wafuasi wake furahini, si ndio jamani? Kwa sababu anapitia mateso, ila anawaambia watu wake furahini. Hata Yesu mwenyewe ndio hivyo hivyo. Na ndio maana Paulo ni mmoja wa watumishi waliofanya kazi kubwa kuliko maelezo. Na moja ya sifa kubwa ya Paulo, alikuwa msoma vitabu. Viongozi wote, watu wote wanataka kufanya vizuri, ni muhimu wapende nini jamani? Vitabu. Uwe mwimbaji, unataka kuwa mwimbaji mzuri, penda kusoma vitabu. Hakuna sehemu yoyote ambapo vitabu utavikwepa. Na kwa sababu mchungaji wetu anahusika sana na masuala ya ufundishaji wa kanisa, mimi nimemletea zawadi. Nimemletea zawadi ya kitabu. Hiki kitabu kinasema Preaching and Teaching the Word of God. Sawa jamani? Preaching and Teaching the Word of God. Namuomba sana mchungaji popote alipo aje apokee zawadi yake hii, ili mchungaji karibu sana upate kitabu.
Hebu ngoja kameramani wangu, wewe uko wapi wewe mtumishi wa Bwana?
Kanipa hizo picha.
Na kuna watu wengi sana wamenifurahisha hapa. Kuna watu wengi sana wamenifurahisha hapa. Kuna mtoto mmoja amefanya mambo makubwa sana kwenye hii hapa mbele. Alikuwa anarukaruka, nikasema mtoto ananikumbusha mtu mmoja anaitwa Celine Dion. Celine Dion alianza kuimba akiwa na miaka 5. Sasa niulize huyu mtoto kama ataendelezwa huyu atafika wapi? Kuna mtoto mmoja alikuwa hapa anaruka, yuko wapi? Ana gauni. Mtoto mmoja. Walikuwa wengi. Mtoto mmoja huyu hapa. Nikuomba. Mtoto kafanya mambo mazuri kabisa, si ndio jamani? Ni vizuri na yeye tumtafutie ka kitabu fulani, si ndio? Unaitwa nani? Nani? Witi. Unapenda kuimba? Unapenda kuimba? Baba yako anaitwa nani? Baba anaitwa nani? Sasa tunampa naye zawadi yake ya kitabu hiki akiwawakilisha watoto wote wa kanisa hili. Sawa jamani? Hiki kitabu kinaitwa Character Building Stories. Character Building Stories. Hii ni kitabu cha watoto, kina story 120. Watoto wakianza kusoma wakiwa wadogo, maana yake wanajifunza tabia ya kusoma. Wakipenda tabia ya kusoma wakiwa wadogo wadogo, maana yake hata kiwa wakubwa watakuwa wanasoma nini jamani? Vitabu. Kwa hiyo mtoto, pokea sasa kitabu chako. Sawa? Haya, pokea hapa kitabu chako sasa.
Msaidie mic.
Pokea vizuri hivi.
Msaidie mic. Msaidie mic hapo.
Safi kabisa. Mambo mazuri, weka mkono hapo. Sawa. Mungu akubariki sana. Yesu Kristo alikuwa anapenda watoto, si ndio? Kwa hiyo sisi na wanafunzi wake ni muhimu sana tuweze kumfuata. Sasa ndugu zanguni, tunashauri watu tusome vitabu katika nyakati tofauti tofauti. Na vitabu duniani ni mamilioni. Yaani mavitabu ni mamilioni, si ndio? Na pia vipo vya lugha zote, vya Kiingereza na vya Kiswahili. Ni wewe mwenyewe kuchagua kwamba nisome kitabu gani. Muumini wa kanisa anayesoma Biblia vizuri, huwezi kumwona anatangatanga kwenye makanisa. Mara leo anayumbishwa, si ndio jamani? Huwezi kuyumba kama wewe unasoma neno la Mungu, huwezi kuyumba. Kwa hiyo ndugu zanguni, nawashauri sana tuweze kupenda kusoma vitabu. Na sisi tupo kwa ajili ya kufanya hiyo kazi, kuwasaidia. Tupo majirani zenu hapa, na ndio maana Yesu alipokuwa Israeli Alianza na wale wa karibu, si ndio jamani? Anaanza na watu wa karibu. Kwa hiyo inawezekana nyinyi kuwepo hapa, Mungu ana makusudi. Mungu ana makusudi. Kwa mfano, unaweza kumkuta mtu ana changamoto moja, unakuta ana tabia ya kuahirisha sana mambo, anapanga na anaahirisha, anapanga anaahirisha. Kuna mtu ana ugonjwa huo? Sasa kuna kakitabu hako ni special kwa ajili ya kumsaidia mtu aache tabia ya kufanyaje, kuahirisha. Haka hapa nani amekasoma kanaitwa Eat That Frog. Eat That. Ni kushauri mwaka huu hiki kitabu kisome na kukisoma na kukirudia. Ni kitabu kinachofundisha pia kutunza muda. Umuhimu wa kutunza nini? Muda. Jinsi ya kutunza muda. Ukitunza muda mambo yako yanaenda vizuri, unakwenda sawa. Lakini pia kitabu kinakufundisha umuhimu wa kupangilia mambo yako. Yakiwa mengi yapange, alafu chague ya muhimu kuliko yote ndio uanze nayo. Si ndio jamani? Kwa sababu muda hautoshi, ila mambo ni mengi. Sasa inatakiwa uanze na yale ya muhimu. Mnakumbuka tulipokuwa mashuleni, ukipewa mtihani wa hesabu unauangalia kwanza wote. Unaangalia maswali yenye maksi nyingi. Au unasema jamani, mnakumbuka? Unaanza na maswali yenye maksi nyingi ndio unafanya. Muda ukiisha, maswali yenye maksi chache tu yamebaki. Hata leo siku ya Jumapili kuna mambo ya muhimu na yasiyo ya muhimu. Moja wapo ya jambo muhimu ilikuwa ni kwa wapi jamani? Kwa kanisa. Ndio maana mchungaji alipopanda hapa akaanza kuitafuta familia kadhaa hapa kwanza, akazitafuta familia, si ndio? Jiulize leo yule ambaye hayupo na wewe ambaye upo, utofauti wenu utakuwaje? Vitabu ni kama dawa. Yesu asingekuwa msoma vitabu kule jangwani kule, Ibilisi angemtesa sana. Na ndio maana Ibilisi akamuuliza Yesu, akamwambia, kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, geuza hili jiwe liwe mkate. Unakumbuka Yesu alivyojibu? Alisemaje? Mchungaji amesema, alianza kwa kusema imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ataishi kwa kila neno. Sawa? Kwa kila neno. Kwa maana Yesu alikuwa anapenda neno, alikuwa anasoma. Ibilisi alipogundua anadili na msoma vitabu, na yeye akajifanya msoma vitabu, akampeleka juu ya mlima kule juu. Alafu akamwambia, sasa sikia, kwa sababu imeandikwa kwamba ukijirusha malaika wa Mungu watakudaka, wewe jirushe. Yesu hakuhama, akamwambia imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Ibilisi akasema hapa hii ngoma hii ni hatari, huwezi kudili nayo. Akapiga pigo moja la mwisho ambalo mara nyingi sana linawaangusha binadamu, pigo la hela na mali. Sawa jamani, pigo la hela nini? Na mali. Akamwambia sasa sikiliza, akampeleka sehemu akamuonyesha mali nyingi nzuri, akamuonyesha mali. Alafu akamwambia sasa sikiliza, wewe piga tu magoti unisujudie mimi, hivi vyote vitakuwa vya kwako. Yesu akamjibu nini? Imeandikwa umsujudie Mungu yeye peke yake. Ibilisi akakimbia. Na malaika wakaja kumtumikia Yesu Mungu. Kwa hiyo ndugu zanguni, sisi tusingependa sana kuzungumza mengi kwa sababu ya leo siku ya ibada. Tutapata muda mzuri wa kuongelea haya mambo ya vitabu pale ofisini kwetu chumba namba 210. Tuna mpango mmoja, watoto wawe wanakuja siku za Jumamosi wasome vitabu. Sawa jamani? Waje wawe wanasoma vitabu pale watoto. Tunataka tutengeneze taifa la wasomaji. Mwalimu Nyerere alikuwa ni mmoja ya watu wanaosoma sana. Na mnaweza mkauona utofauti wa Mwalimu Nyerere na viongozi wengine, si ndio? Nyerere anafahamika hivyo tangia akiwa kijana mdogo. Alivyokuwa shuleni akawa anakuwa namba 1 darasani huko Musoma. Wakampa scholarship ya kwenda kusoma Tabora Boys. Wanasema alipokuwa Tabora Boys, wakati wengine wanarukaruka, yeye yuko library anasoma vitabu. Kijana mdogo kwenye umri wa miaka 30 aliaminiwa na wazee wa nchi hii, akaenda Marekani kuudai uhuru. Unafikiri wazee hawakuwepo? Wazee walikuwepo, ila hekima yako haitapimwa kwa miaka, si ndio jamani? Kwa miaka.
Itapimwa na nini kiko kichwani. Selemani alimpendeza Mungu. Mungu akamuuliza Selemani, nikupe nini? Nakumbuka? Selemani, nikupe nini? Mnakumbuka Selemani alichagua nini? Alichagua hekima. Na Mungu akasema, Selemani umechagua kitu kema. Na Selemani mwenyewe anasema nilimpenda hekima kuliko fimbo za kifalme na viti vya enzi, si ndio? Nikamfanya kuwa bibi harusi wangu. Na Mungu alimbariki Selemani kwa vitu vingi, kwa hekima na kwa mali nyingi sana. Kwa hiyo ina maana kwamba tukiwekeza kwenye hekima tunazidi kufanya jamani, kubarikiwa. Tunazidi kubarikiwa. Na mimi nitaenda kumalizia na jambo moja. Nataka nitawapa fursa. Nimetoa zawadi hapa, ila nataka nitoe zawadi kwa kila mtu. Si ndio jamani? Nitatoa zawadi kwa kila mtu. Hii zawadi ninayoitoa itaenda kulisaidia kanisa kufanya ujenzi kule. Nataka niwape fursa. Niwape nini jamani? Fursa. Ukimpa mtu samaki atakula siku moja, alafu atarudi tena kukuomba. Ila mpe ndoano mtu akavue samaki, atakula samaki siku zote. Atakula samaki siku zote. Sasa kuna fursa ambayo sisi tumeingia ubia na kampuni ya Kimarekani ya kufanya nayo biashara. Sawa jamani? Kila mtu anahitaji fursa. Inawezekana una uwezo sana, umebarikiwa na Mungu, una nguvu, unajituma, labda pengine hujapata fursa inayoweza kulingana na uwezo ulionao. Leo hii tunamuona mchezaji wa mpira anaitwa Ronaldo. Ronaldo ni mmoja wa wachezaji wanaolipwa hela nyingi sana, si ndio? Lakini analipwa hela nyingi kwa sababu ya mambo makubwa mawili. Yeye ana uwezo, lakini pia anawachezea wana uwezo, si ndio? Anacheza Uarabuni kule, ile timu ina hela, yeye ana kipaji, amekipeleka sehemu kipaji chake kitumike. Sasa napenda vipaji vya kanisa hili vitumike, sawa jamani? Bila kujali umri wako, uwe kijana, uwe mzee, uwe mwanamke, uwe mwanaume, kikubwa ni ndoto. Kikubwa ni nini jamani? Ndoto. Kanisa limeanza kuwa na ndoto, linataka kuwa na kanisa kubwa. Hiyo ni ndoto ya nini jamani? Ya kanisa. Kwa mfano, ikifikia hapa ndani ya kanisa kuna watu 100 wanaotengeneza kila mtu milioni 10 kila mwezi, si ndio? Maana yake ujenzi unakuwa rahisi zaidi. Ujenzi unakuwa rahisi zaidi. Kwa hiyo nguvu ya waumini wa kanisa na ndiyo nguvu ya kuweza kutekeleza mambo. Kwa hiyo kuna fursa ambayo tutapenda kuitoa, tutaijadili vizuri na mchungaji. Alafu tutatafuta siku tuitoe hii zawadi kwa waumini. Sawa jamani? Tunaweza tukaamua kuitoa hiyo zawadi siku ya Jumapili au siku ya katikati ya wiki, kadiri tutakavyojadili na mchungaji na uongozi wa kanisa. Sawa jamani? Tufanye mambo makubwa. Na tukumbuke tu kwamba uwezo, yani kila mtu ana asset anatembea nayo. Moja ya asset kubwa unayotembea nayo ni nini jamani? Kichwa chako. Hicho kichwa kinabidi kitengenezwe, kiwe kina nguvu. Ukikata mti na shoka limekuwa butu, unatumia nguvu kubwa sana. Au unasemaje? Ila ukiwa umelinoa shoka lako, unakata mti kwa muda mfupi. Kwa hiyo mwambie jirani yako, noa shoka lako. Yes. Noa shoka lako. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nisiendelee sana. Nimebarikiwa sana siku ya leo kwa namna ya kipekee. Kwa hiyo hii fursa, hiyo zawadi tutaitoa kwa kila mtu atakayetoa mkono wake kupokea, si ndio jamani? Na kuna watu wanaweza pia akapewa zawadi asiiweze pia. Au unasemaje jamani? Usipoiweza hiyo zawadi mpe mwingine. Inaweza kama alivyosema mchungaji, kuna watu mna vitu huvitumii ila huvitoi, vinajaza nyumba bure, si ndio? Bora vilete hapa ili apewe mtu anayehitaji. Hata hii fursa tutakayoitoa inawezekana yule mtu anayehitaji akawa hayuko humu, pia yuko nje, utabidi umpelekee zawadi yake.
Na wewe utabarikiwa kupitia huyo mtu. Kwa hiyo ndugu zangu, mambo makubwa sana yanaenda kutokea.
Amen.
Mfalme Sulemani anasema mwaka mmoja wa hekima ni bora kuliko miaka 20 ya nguvu. Sio jamani? Mwaka mmoja wa hekima ni bora kuliko miaka 20 ya nguvu. Mzee wangu namuona hapa anafanana na Kofi Annan. Unamjua Kofi Annan? Alikuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Mwafrika mmoja kutoka Ghana. Muonekano wake kama huyu mzee hapa. Mzee unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Elias Msanja Mamboleo.
Anaitwa Elias huyu mzee. Hivi mnajua kuna watu ambao wanatoboa katika umri huu, si ndio jamani?
Amen.
Alafu kuna watu wanajiita ati wazee kwamba hawezi kufanya kitu. Hakuna. Si ndio jamani?
Amina.
Yaani Japani wana msemo wao wanasema old is gold. Sasa jamani, old is gold.
Gold.
Cha zamani dhahabu.
Amen.
Na ndio maana mtu kama una mke wako wa zamani lazima awe dhahabu. Wao mnasema jamani?
Amen.
Old is gold. Kwa hiyo tunatarajia sana kwamba hekima pia za wazee zifanye kazi kweli kweli. Wanasema ni kupigwa mvua au mzee amekosa mishale mingi, si ndio jamani? Mzee amekosa mishale mingi.
Mingi.
Kwa hiyo ndugu zanguni, tujiandae, kutaenda kuwa na library ya kanisa. Mchungaji, nafikiri kwenye ile kanisa jipya lile kule kulikuwa na maktaba kabisa kule ya vitabu. Watu wao wanasoma vitabu.
Amen.
Wanasemaje sister? Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Mtu mmoja akijitengeneza sawa sawa anaweza akaigusa dunia nzima.
Amen.
Mtu mmoja. Mnamkumbuka mtu mmoja anaitwa Nelson Mandela, si ndio?
Amen.
Nelson Mandela. Huyu bwana aliamua kuwatetea watu weusi. Akaifanya kuwa kazi yake hii hapa, utetezi. Yesu alikuwa mtetezi, si ndio jamani? Na yeye akaamua kuichukua kazi ya utetezi.
Amen.
Watu weusi walikuwa wanabaguliwa na kuonewa vibaya. Kuna baadhi ya barabara mtu mweusi huruhusiwi kupita. Na popote unapotembea lazima uwe na kitambulisho. Yeye akawa mtu wa kwanza kuchoma kile kitambulisho. Akaonekana anafanya uchochezi. Akawekwa ndani. Ameingia akiwa na miaka 40 na kitu. Akiwa ndani. Ametoka akiwa na miaka 70. Kwa hiyo ameingia kijana, ametoka mzee, si ndio? Alafu Mungu alivyo mkubwa na Mungu wa ajabu, akambariki maisha marefu zaidi. Akampa miaka 95, si ndio? Haleluya. Akambariki maisha marefu, akafungwa miaka karibia 30, akakaa gerezani. Ila Mungu alivyo mkubwa, alivyotoka gerezani akaenda kuwa rais wa nchi. Kutoka mfungwa mpaka nani jamani? Kuwa rais. Sasa ni nani hapa na hali ngumu kama mfungwa hapa? Si tuko huru kabisa jamani? Kwa hiyo una kila sababu ya kufanya vizuri na kutoboa. Na Nelson Mandela aliulizwa maswali, kitu gani ulikipenda ulipokuwa ndani gerezani? Unajua alichokisema? Akasema nilipata muda wa kusoma. Sawa jamani, alipata muda wa kusoma.
Wa kusoma.
Wao walizani wanammaliza, wanamkomoa mwenzao, kumbe anazidi kuimarika. Na ndio maana Mandela alivyotoka gerezani alikuwa na hekima nyingi kuliko alivyoingia. Alipokuwa kijana alikuwa amewekwa kwenye orodha ya magaidi. Yaani Marekani walikuwa wamemwandika Mandela kwenye orodha ya nani? Magaidi. Lakini ametoka gerezani anaenda Uingereza, anapokelewa na Malkia. Hayo ni maajabu. Hiyo ndio kufinyangwa mfinyanzi. Wale waimbaji wakawa wanasema mfinyanzi. Mungu anaweza kufanya jamani? Akafanya mambo yake. Mungu awabariki sana. Huu mwaka ukawe mwaka wako. Sawa jamani? Kwa mwaka fanya kila unaloweza. Kila unaloweza, mengine yote mwachie Mungu. Sawa, mengine yote mwachie Mungu. Mungu akubariki sana. Na wakumbusha jina langu naitwa Amos Maziku. Sawa jamani? Amos Maziku. Kampuni yetu inaitwa People Builders. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Na Mungu awabariki.